Sijui nizungumze nini, lakini nataka nizungumze hicho hicho, lakini katika mlango huu. Wakati nimekaa hapa Apostle anazungumza, ghafla nikawa kwenye ram, kwenye ulimwengu wa nchi, kwenye ulimwengu wa serikali, kwenye ofisi ya rais, kwa Mheshimiwa Magufuli. Listen to me, nisikilize vizuri. Naongea na nyie hapa, lakini naongea na kanisa zima Tanzania. Yaani imenichukua pale, nikamleta Mheshimiwa Pombe, alafu nikamtizama, nikaona alivyo na mimba. Naongea sana. Nikaona alivyo na mimba, afu ana mimba ngumu kuliko zote. Yaani kama kuna mimba ngumu kabisa anayo Magufuli. Mheshimiwa ana mimba ya neno la imani ya ajabu ambayo Watanzania karibu wote wanaipinga. Sijui kwa nini nimeonyeshwa hicho, sijui kwa nini nimekiona hicho, sijui kwa nini message yako Oscar imenipeleka hapo. Kwa sababu Magufuli anaongea, sijui sana, naomba mimi sio mwanasiasa. Sio mwanasiasa, don't take me wrong. Mimi sio mwanasiasa. Lakini neno la Kristo likija likiwa limeelekea kwenye siasa nitaliongea. Sijui utaratibu wa kiserikali unavyofanya kazi. Sijui nani anaanzaga kusema alafu nani anafuata kufanya na kinafanyikaje, sijui. Lakini at least nasikia sikia kwamba amevunja utaratibu, sio amefanya nini, I don't care. Umeelewa? Lakini Roho ananishuhudia ni mimba. Ni mimba ya nini? Ya kufanya vitu vitokee. Jana niko message ikaingia kwenye WhatsApp. Tut, wanaonyesha ile ndege inaitwa nini? Dreamliner. Kule mheshimiwa kule anakata utepe kuruhusu Dreamliner ifanye nini? Iondoke. Inaingia saa ngapi Dreamliner? Saa 8, si ndio? Si ndio? Guys, ile ilikuwa ni moja ya mimba. Si ndio? Hello? Ile ilikuwa ni moja ya nani? Ya mimba ambayo yeye aliibeba. Alafu akaamini inawezekana. Lakini kuna wengine najua hawakuamini inawezekana. Kwa nini hawakuamini inawezekana? Hawakuwa na mimba ya imani aliyokuwa nayo yeye. Naongea vitu, naongea na watu ambao mnatakiwa muwe na vision za imani. Nchi hii haiwezi kwenda kwa imani tuliyokuwa nayo. Kwa imani ya kusema sisi ni watu maskini. I salute him. Alipoingia tu madarakani kuna kitu fulani nilikuwa kama simuelewi, lakini baadaye nilianza kumuelewa. Kulitokea hali fulani kama ya njaa. Na ngapi wanakumbuka? Si ndio? Ikatokea kama hali fulani ya njaa. Viongozi wengi wa serikali ikitokea hali kama hiyo wanapenda kudeclare njaa. Si ndio? Natangaza kuna njaa katika wilaya yangu, si ndio? Mheshimiwa alisemaje? Sema marufuku nisikie mtu atakayetangaza njaa. Anaongea nini? Faith. Alafu wewe usipoweza kumuunga mkono kiongozi kama huyo, then you are dead. Anaongea faith. Kwa nini anaongea faith? Njaa ilikuwepo guys, njaa ilikuwepo.
Uliza, mimi kwetu kule kipindi kile kile nilienda kule kwetu kijijini, kulikuwa na njaa ya hatari. Lakini yeye alikuwa anaongea nini? Imani. Mimba alionayo inasema hakuna njaa, ila ukweli kuna njaa. Alafu anasema ole wenu mtu aseme kuna njaa. Ni nini? Ni nini alichokuwa na create? Nini alichokuwa na create? Alikuwa anakataa environment ya njaa katika ulimwengu wa roho. Anapinga hali ya njaa katika roho. Anasema these guys wakisema tu njaa itakuwa njaa kweli hapa. Guys, hakuna njaa. Wewe sema njaa na kunyofoa. Lazima tuongee lugha moja. Hii nchi ili iende lazima tuongee lugha moja. Alafu it is time now to speak one language with Mr. President. Yaani wakati wa kuongea lugha moja na President na Rais Magufuli ni wakati wa kuongea lugha moja. Kila kitu kinawezekana kwake yeye. Jamaa anaamini. Jana nilikuwa naongea na jamaa mmoja, alikuwa kule ofisini kwangu amekuja, tunaongea. Na nikamwambia haya maneno, nikamwambia nimeanza kumuelewa sana Pombe. Nimeanza kumuelewa sana Pombe. Man of faith. Mtu wa imani. Wale ambao tuko Grace Product, nikizungumza hivi wanaelewa na wanaweza wakaona mimi ni mtu aina gani. Siamini kama kuna kitu kinashindikanaga. Siamini. Yaani waga siamini. Juzi juzi hapa walikuja, kulikuwa kunahitajika gari. Kulikuwa kunahitajika gari ya mheshimiwa mmoja akaniomba gari, bwana kuna gari bwana naomba nifanye kazi fulani na nini na nini. Nikamwambia okay, wasiliana na fulani atakusaidia. Walipowasiliana naye ikaonekana ile gari ni mbovu. Kwa hiyo nikapigiwa simu kirahisi sana kwamba ile gari ni mbovu, haitaweza kufanya hivyo. Nikamwambia kwa nini mbovu? Ilikuwepo mbovu hapo muda, sio nini. Nikasema hivi sasa nisikilizeni. Ni hivi, hiyo gari inatakiwa iwe nzima. Haiwezekani. Nimesema hivi nyinyi mmenielewa ninachosema? Tatizo lenu hamjaelewa ninachosema. Mimi simaanishi mnachokiona. Mnachokiona ndicho hicho kweli hakiwezekani. Ila mimi ninachosema hiyo gari inawezekana. Ndio ninachosema mimi. Yaani wewe unachosema ndicho unachokiona, lakini mimi ninachokiona inawezekana. George yule pale ulifanyaje? Muulize George. George nilikuwa naenda naye niambia sasa George ulifanyaje? Yaani mimi sijui nilifanyaje. Lakini gari ikawa nzima. Nikamwambia yes, kila kitu kinawezekana kwake yeye aaminie. Tatizo letu wa Tanzania tunakaa kwenye ile hali hii haiwezekani. No, kila kitu kinawezekana. Mpaka ndege siku imeruka juu, hakuna mtu alikuwa anajua kwamba hichi kitu kinaweza kuruka juu. Mpaka kimefanyika. Sasa this Mr. President anatembea katika njia hiyo, anatembea katika mtembeo huo kwamba kila kitu kinawezekana. Inawezekana kujenga reli kutoka hapa kwenda mpaka Mwanza kwa hela yetu. Inawezekana. Lakini ukiangalia kimahesabu kama vile haiwezekani. Tunaenda kwenye bomu. Wengine sasa tunaenda kwenye bomu, hatuendi kwenye bomu. Kwa nini? No, sisi watu lazima tuungane na huyu mtu kuongea hii imani. Hatuendi kwenye bomu na inawezekana. Ili jengo wakati linaanza kujengwa, tulikaa chini tukasema tutaweza tukatumia kama kizidi sana milioni 300. Tumia sana kama milioni 300 tunaweza bwana. Tupambane twende. Tunaenda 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 tunaenda. Mpaka mwisho. Kilichotokea kama kilichotumika hapa tungekiweka chini wakati tunaanza kujenga bilioni na kitu, tungesema haiweze. Ni nini kimetutisha? Bilioni na kitu, bilioni. We, are you joking? Acha na mambo haya bana. Ile project kule nyuma pastor tuliiacha kwa sababu tuliogopa ile hali fedha ilivyokuwa inaingia kwa nguvu. Tuliogopa hiyo project yuko nyuma. Mafundi walichotuambia tukaogopa kabisa, tukawa mpanzi kabisa, sisi panzi kabisa, tukawa chini. Sasa ni imani imeondoka. Lakini kumbe kila kitu kinawezekana. Mimi sijui wewe ni kitu gani unafanya ambacho unaona kama vile kimeishia hapo. Lakini unajua kwa nini kimeishia hapo? Ndio alichokuwa anasema apostle, imani, mimba. Mimba.
Mimba zetu zinakufa. Neno linaingia la imani lakini linakufa kwa mazingira. Yaani mazingira ndio yanayotuzunguka, mimba inakufa. Hebu tujifunze kwa huyu mheshimiwa. Kweli mimi nawaambia tujifunze kwake. Tutajifunzaje? Tunajifunza kwake kwa sababu anafanya. Afuate utaratibu. Hayo ni mambo yako. Hayo ni mambo yako. Vinatokea. Hata mimi kuna vitu vingi pale nafanya sifuati utaratibu. Waulize watakwambia. Waulize. Kina Yohana kina nani watakwambia. Sifuati utaratibu. Ambia hii iko nje ya utaratibu lakini tunapita hapa. Unaona hapa kuna miba kabisa. Si unaziona hizi zinachoma ila ndio tunapopita. Hapawezekani tutachoma. Wewe hujanielewa nilichosema. Yaani wewe hujanielewa nilichosema. Nilichosema tunapita hapa. Waulize kina Ana. Wanaliaga kama watoto. Viana. Tunapita hapa. Kiongozi unatakiwa uwe na imani. Amen. Amen. Tutembee kwenye imani. Tutembee kwenye imani. Maneno ya imani yakiingia ndani yetu tutembee nayo, tuyaseme hayo maneno, tutembee nayo, tuyaseme hayo maneno. Mazingira ya kutuzunguka tusikubali kuua ile imani tulionayo kwa manunguniko. Imani inakufa kwa manunguniko. Halo? Imani inakufa kwa manunguniko. Yaani ukiona umeanza kunungunika, basi tayari ujue imani imekufa. Mimba imekufa. Ukiona umeanza manunguniko ujue mtoto achezi. Si ndivyo wanavyosema? Mtoto afanye nini? Achezi. Sema jamani, siku ya tatu wala hajacheza. Unaenda kliniki, si ndio? Ukija kwangu sasa kliniki ya kiroho, ukija mimi ndo nakwambia bwana, umenungunika nini? Acha manunguniko. Kaa kwenye imani. Lea hiyo mimba. Vyote vinawezekana kwake yeye aaminie. Amen. Amen. Yeah. Hebu simama hapo ulipo. Tuseme tu haya maneno. Mimi leo nakuomba tu tuiangalie nchi yetu kama nchi yetu. Ondoka kwenye msimamo wote ulionao kuhusu nchi yetu. Kama mtoto wa Mungu, hebu simama. Kama Mtanzania, mwana wa Mungu, mimba ikuingie ya maendeleo ya Tanzania, ambayo hiyo mimba ni imani kwamba hii nchi itakwenda kwa imani. Yaani sio kwa statistics, sio kwa data zinazosemwa, kwa imani, kwa mtu mmoja anayeamini, kwa mtu mmoja anayeamini nchi hii inakwenda. Na wewe nataka uungane na hicho kwamba kwa imani yangu nchi inakwenda. Naungana na imani ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imani aliyonayo ya kutupeleka mahala, mimi naungana nayo. Hiyo ndio nataka wewe utembee kwenye hiyo, nataka uungane na hiyo. Naongea na Watanzania wote, kila mmoja ambaye anaamini anayo imani. Ni wakati wa kuungana pamoja kutembea katika hiyo imani. Mataifa yote makubwa huko yameendelea kwa sababu walikaa kwenye imani. Kuna kitu waliongea wakakubaliana, wakasema tunatembea kwenye hichi, na wakatembea kwenye hicho, leo wapo hivyo. Rafiki yangu mmoja nilikuwa naongea naye juzi, akawa ananiambia habari za Korea. Akanieleza ni jinsi gani Korea waliweza kwenda. Walikaa kwenye imani. Walikaa kwenye imani, brothers and sisters. Walikaa kwenye imani, na sisi tukae kwenye imani. Nchi inakwenda. Miaka michache inayokuja tutasema kabisa, tutashuhudia kabisa, tutasema kweli nchi imekwenda, imepiga hatua, nchi imebadilika. Najua hutafaidi sana, lakini watoto wako, wajukuu zako watafaidi. Tukae kwenye imani. Nchi ikibadilika, wewe umebadilika.
Tunapingana sana Tanzania, tunapingana mno. Yaani tunapingana mno. Tukae kwenye imani, hebu tukae kwenye hiyo key. Nilikuwa nasikiliza muziki hapo unavyopigwa. Huu muziki bwana, wakati unapigwa hawapigi tu. Pastor, unaweza kunisaidia kwenye hili. Muziki haupigwi tu. Kuna namna, kuna vitu wanaita key, si ndio? Yaani wote nani hapa, nani Pastor Peter hapa alikuwa anasema nataka kumsikia drums. Drums hapo mwenyewe mnasikia anapiga piga tu paka paka paka, lakini ukimuuliza atakwambia key gani alikuwa anapiga. Au hamna kwenye drums, hamna key. Si umeona? Wote wanatembea kwenye tune moja. Wewe umeweka vizuri. Tune hiyo key. Kwa hiyo sasa sisi hatuwezi kwenda kama tukiwa kwenye key tofauti. Huyu amepiga hivi, huyu amepiga hivi, vurugu. Hebu tu tune kwenye key moja ya imani katika nchi, afu tuone nini kitatokea. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, asante kwa maneno yako. Mimi nimeamini. Nimeamini kabisa ya kuwa mimi ni mtu wa imani. Leo napokea maneno haya ya imani na yatia ndani yangu. Iwe ujauzito kabisa. Initie ujauzito maneno haya, yakae ndani yangu, yakae ndani yangu. Nipe nguvu, nipe uweza, nipe ufahamu. Zaidi sana nipe hekima ya kufahamu jinsi ya kutembea na maneno haya ndani yangu. Nisije nikayaua na manunguniko, nisije nikayaua na manunguniko, nisije nikayaua kwa kuambatana na maneno ya mkumbo. Huyu amesema hivi, yule amesema hivi. Mimi nisimame kwenye neno moja tu, ya kwamba tunaweza, ya kwamba tunakwenda, ya kwamba hatutakwama, kila kitu kiko safi, mambo yote yako sawa sawa, tumeshafanikiwa, tuko juu sana. Mimi mwenyewe maisha yangu yamefanikiwa sana, haijalishi sasa hivi yakoje, nikiangalia hayana mbele wala nyuma, lakini ipo mimba ndani yangu inayosema kwamba mimi ni mbarikiwa na nilikwisha kubarikiwa na vitu vyote vya rohoni. Kila aina ya kitu ninachokitaka nimekwisha kupewa, kiko ndani yangu, kiko ndani yangu, kiko ndani yangu. Asante kwa maneno haya ambayo ni mimba ndani yangu. Sasa endelea we mwenyewe sasa hapo kidogo kidogo, tamka tu hayo maneno pole pole bila kumbuguzi mtu mwingine pembeni. Tamka tu hayo maneno. Usisahau kutamka juu ya vision kubwa kabisa anazo Mheshimiwa Magufuli. Tamka, ungana na hizo vision, ungana na hizo vision. Father, Father, I join this vision. Ninaungana na vision hizi, ninaungana nazo Baba, katika ule ujenzi mkubwa kabisa wa reli ile ya mwendo kasi, ninaungana nayo. Nasema inawezekana, pesa imekwisha kupatikana, ninaiona pesa imebalance kabisa, tena iko kwa ziada, iko kwa ziada, iko kwa ziada. Naungana na mradi wa umeme kule, nikiangalia fedha zimetimia kabisa za kutosha, umeme umekwisha kupatikana, fedha wameshalipwa wakandarasi, tena kwa ziada, tena kwa ziada. Naangalia miradi mingine mikubwa nchi hii. Oh, naangalia miradi mikubwa nchi hii, yote imekwisha kufanyika, yote imekuwa sawa sawa, nchi imekuwa murwa. Oh, naangalia watu wakipiga nyimbo, wakishukuru, wakisema Mungu asante kwa ajili ya kiongozi huyu. Tazama, hatukumuelewa kuanzia wakati ule, lakini kipindi hichi tunamuelewa sasa. Oh Baba, asante kwa ajili ya mtu huyu, tunakushukuru Baba, tunasema asante. Ninaona watu wakishangilia, wakipiga kelele, wakisema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliotuletea mtu huyu. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Yes, yes. Kaya bobosa. Ya. Baba, wewe ulisema katika Warumi 13 kupitia mtumishi wako kwamba mamlaka zote uliziweka wewe. Mamlaka zote uliziweka wewe. Hii nayo umeiweka wewe. Hii nayo umeiweka wewe. Na umeiweka kwa makusudi haya. Kwa haya maneno nayo yaona ya imani yanatokea. Maneno mazito mazito ya imani yanatokea. Vitu vikubwa vinatokea. Vile ambavyo kwenye budget ikiangaliwa haviwezekani. Oh, nikiangalia namuona yule ngamia hawezi kupita, lakini kwa maneno yako kila kitu kinapita. Yes. Yes.
Hapa Baba, asante kwa sababu maneno yake anayoyatamka yote yanakuwa. Umesema wawili wakiungana, wawili wakiungana wakakubaliana lolote imekuwa. Baba, mimi naungana na huyu mtu mmoja aliyezungumza hapa. Naungana naye. Ninaponyosha mkono wangu, nimeungana na maneno yake. Nimeungana na maneno yake. Na idadi imetimia, tumekuwa wawili. Tumekuwa wawili, tumekuwa wawili. Tunakubaliana kuhusu maneno hayo. Tunakubaliana kuhusu maneno hayo. Imekuwa maneno hayo yamekwisha kutokea. Yamekwisha kutokea. Yamekwisha kutokea. Yamekwisha kutokea. Yes. Yametokea. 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 Yes. Yes. Yametokea. Baba, asante kwa sababu yametokea. Ninakushukuru kwa sababu yametokea. Naona tukienda viwango vingine. Naona tukienda level zingine. Naona tukipaa juu. Naona tukipaa juu. Naona tukiwaacha maadui wetu mbali. Wanastaajabu. Wanasema, oh, watu hawa jamani, tuliwatamani wakae na sisi huku chini, lakini wanaona tukipaa. Yes. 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 Naiona nchi. Naiona nchi ikiambaa. Naiona nchi ikihama, ikitoka katika umaskini wa 10 bora ya umaskini, ikienda kwenye ubora wake juu, ikienda kwenye ubora wake juu. Ninaiona, ninaiona, ninaiona kwa imani, ninaiona kwa imani, ninaiona kwa imani, ninaiona kwa imani, ninaiona Tanzania ikipapaa, ninaiona Tanzania ikipaa juu. Oh, ikipaa juu, ikipaa juu, ikipaa juu, ikipaa juu, ikipaa juu. In the name of Jesus. Yes. I see vision. Ninaona. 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 Ninaona pato la Mtanzania likipaa juu. Yes. Ninaona pato la Mtanzania linapaa juu. Ninaliona linapaa juu. Oh, ninaona maandishi ya umaskini yakifutwa. Ninaona maandishi ya umaskini yakifutwa. Hapata tamkwa tena umaskini katika nchi hii. Hakuna kiongozi atakayetamka kwamba sisi ni nchi maskini. Oh! Hakuna kiongozi atakayetamka sisi ni nchi maskini. Tutatamka maneno anayotamka rais wetu. Alisema hatuna njaa. Alisema hatuna njaa katikati ya njaa. Njaa ikapotea. Ai! Leo tunasema hakuna maskini, hakuna umaskini, hakuna umaskini. Tanzania ni tajiri, Tanzania iko juu, Tanzania imenyanyuliwa. Yes. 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 Hakuna kiongozi atatamka hayo maneno tena. Maneno haya hayatatumika tena Tanzania. Hayatatumika tena. Imetosha. Imetosha. Maskini aseme mimi ni tajiri. Na maskini aseme mimi ni, na asiye na nguvu aseme mimi ni mwenye nguvu. Yeah. That's the word of faith. Hayo ndio maneno ya imani. Hayo ndio maneno ya imani. Yeah. Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya leo. Asante kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya hawa pia wanaotutazama kwenye television sehemu mbalimbali duniani. Baba, natamka uzima juu yao. Natamka mafanikio juu yao. Baba, naungana na maneno yao walioyatamka. Natamka, naongea, naungana na vision zao zote walizozisema. Baba, tunazigonga muhuri na tunasema ni amina. Hayo maneno amesema Bwana na hayatapingika. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo njema kabisa kabisa kabisa. Ninakushukuru kwa ajili ya afya ya kila mmoja. Ninakushukuru kwa ajili ya uponyaji wa kila mmoja, kwa sababu nimeona jinsi ukiuponya watu. Kwa ajili ya maneno yalivyokuwa yanapita ya imani, nimeona uponyaji wako ukipita, nguvu zako zikipita, neema zako zikipita, nuru yako ikipita, ikisafisha kila aina ya ugonjwa, ikisafisha kila aina ya udhaifu. Ninakushukuru Mfalme kwa Sababu uweza huo umeweka kwetu, na haya maneno ndio uweza wenyewe, na haya maneno yanapita yanagusa kila mmoja, yanamponya. Ninakushukuru Mfalme. Asante Baba. Amen. Fahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka. Ni kweli tu, sio kitu kingine brothers. Hauwezi kuwekwa huru na mafuta, ila utawekwa huru na ufahamu ambao zamani zile kabla ufahamu haujaja ulitumika kama ishara kwa mafuta.
Hii ni saa ya neema na kweli inayoletwa kwako na Pastor Kiongozi CEASAR MASISI, mzee wa neema wa Spirit Word Ministry iliyoko Ukonga, jirani kabisa na Stakishari Polisi. Ratiba za ibada ni kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa sita na nusu za mchana, na kila Jumanne kuanzia saa kumi na moja na nusu hadi saa kumi na mbili na nusu za jioni. Mzee wa neema anaonana na mtu mmoja mmoja kila siku ya Jumanne hadi Ijumaa. Muda ni saa 3 kamili asubuhi hadi saa 10 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0753999989. Ni neema juu ya neema.